Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati Mungu anapotuleta, na hasa siku za Jumatano anapotupa neema, kuna mambo ya msingi sana ambayo Mungu huwa anayasema kwetu. Na wale pekee tu wanaoshika ndiye ambao wanaweza kaona neema ya Mungu ikiwa juu yao. Kwa hiyo ninataka nikusihi siku ya Jumatano ambayo Mungu mara nyingi ananipa matamko, usije kafikiri natoa kwenye kichwa changu, usije kafikiri ni akili zangu kwa kuijua sana Biblia. Mimi sijui sana Biblia. Anayejua Biblia ni Mungu ambao nimempa nafasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, ndiye anayeweza kuniongoza kuifahamu Biblia. Haleluya. Na Mungu mwenyewe kujifunua kwa neno lake na sisi kupata faida kwa kile ambacho anataka tuelewe. Si ni sawa? Hakuna mwanadamu yeyote anayesema mimi naijua Biblia. Ukiona mtu namna hiyo, maana yake anasema namjua Mungu. Unaweza ukaisoma Biblia hii kibinadamu na wala isikusaidie. Ukasoma tu kama gazeti na ukasoma watu ambao wamefanikiwa, wasiofanikiwa, lakini kwako isikusaidie. Lakini Biblia ni hii inayowasaidia watu wengine, lakini ndio hii ambao watu wengine hawasaidiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaielewa Biblia kama gazeti. Kuielewa Biblia inahitaji uwe na ushirika na Mungu aliye hai, uwe na ushirika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndipo atakuchukua katika ulimwengu wa roho na kukufundisha neno lake, kama ambavyo alikuwa anamchukua Musa anampandisha mlimani, kama alivyokuwa anamchukua na manabii wengine na kujifunua na kusema neno la Bwana likanijilia kusema. Anaposema neno la Bwana likanijilia kusema, kumbuka walikuwa na vitabu vitano vya Torati. Walikuwa na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini unakuta akina Yeremia wanasema neno la Bwana likanijilia kusema. Neno la Mungu, Mungu asipojifunua kuja kwa mwanadamu, Biblia haiwezi kukusaidia. Umeelewa kitu nasema? Mungu aliyeiandika Biblia asipojifunua kwa mwanadamu, kwa mtumishi, Biblia hiyo haiwezi kukusaidia. Ndio maana watu wengi walichukua Biblia wakalalia kwenye mito yao wakati wa mateso yao, wakafikiri inawasaidia. Haiwasaidii. Anaweza kukusaidia ni Mungu anayejifunua kwa mwanadamu. Ndipo utaelewa na Biblia inasema nini. Sema amina. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza matamko, ni vizuri uwe umeandaa moyo wako. Umeandaa nini? Na Biblia inatuambia maandalio ya moyo ni ya nani? Na jawabu la ulimi linatoka, angalia, anasema jawabu la ulimi, hajasema linatoka kwa mwanadamu. Linatoka kwa nani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama Kristo hajashusha neno lake, mtajifunza Biblia mwanzo mpaka mwisho, haitawasaidia. Umeelewa kitu nasema? Ndio maana watu wanaijua Biblia lakini wanatenda dhambi, wanaiba, ni waongo, ni wazinzi, ni washirikina, lakini wana Biblia. Wanafikiri mtu ukiwa na Biblia ndio eti uko na Mungu. Lakini ukiwa na ushirika na Mungu, kila kitu kitatokea. Utaijua Biblia, utajua majira ya kutembea na Mungu, utajua majira ya vita, utajua majira ya baraka. Umenielewa kitu nasema? Sasa tunapojifunza na ukitaka kufanikiwa, cha kwanza, madhabahu unayokaa, unayetunzwa kiroho, chonde chonde, funga na kuomba, ujue madhabahu hiyo imeitiwa kitu gani. Wewe si ni kondoo? Wewe si ni mtakatifu? Wewe si ni muumini? Unakaa kwenye madhabahu ambayo mtumishi anasimama aliyepewa hiyo madhabahu, Lakini hujui wewe kwamba mtu huyu ameitiwa nini ili wewe upate faida ya hiyo madhabahu. Sasa ili uweze kuelewa, kama wewe unajua unampenda Mungu, ni mtakatifu, unapaswa kumuomba Mungu, kumdai Mungu kwanza juu ya hiyo madhabahu. Si juu ya maisha yako, si juu ya uchumi wako, si juu ya watoto wako, si juu ya utasa ulionao, si juu ya kifungo ulichofungwa, lakini umdai Mungu. Mungu, umenileta kwenye hii madhabahu, umeitia nini? Mtumishi huyu ulipomtenga umemuitia juu ya nini? Ambapo mimi sasa niko hapa. Omba, hajajibu leo, omba kesho. Hajajibu, chukua maombi hata ya kufunga na kuomba kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Mwisho wa siku Mungu ataona nia ya mko, ataifunua ile madhabahu wazi. Atakwambia mtumishi huyu nimemuitia nini? Ana agano gani? Ukishaelewa, sikiliza, ukishaelewa, ukikaa tu kwenye kiti unaambia Mungu leo nataka useme na mimi. Hauta doubt juu ya hiyo madhabahu. Hautasema labda imekuwaje. Lile neno ambalo linakuwa linasemwa, maana umejitakasa, linakuja straight ndani ya moyo wako, linabadilisha hatima yako. Hata kama ulikuwa hujaomba na mambo mengine, unaona Mungu anakutendea. Kwa nini? Siri umejua chanzo cha hiyo madhabahu, Mungu aliitia nini, na wewe ndio unapata kile ambacho Mungu anataka ukipate kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Umenielewa kitu nimesema? Siku ya Jumatano ile iliyopita tulikuwa tunajifunza maombi yanayojibiwa ni maombi ya namna gani. Si tulisema hivyo eh? Tukajifunza sana juu ya kuachilia, juu ya kusamehe. Na leo tunakwenda hatua nyingine. Maombi yanayojibiwa ni ya ombi ya namna gani? Kama utaweza kuandika ni part 2, hiyo ni sawa. Au namba 2 sawa. Au hatua ya pili sawa. Maombi yanayojibiwa na Mungu kwa watu wa Mungu wanaoomba ni maombi ya namna gani? Kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Tusome ule mstari wa 6. Maombi wanayoomba wana wa Mungu ambayo Mungu huwa anayajibu ni maombi ya namna gani? Na ni maombi yapi ambayo Mungu huwa hayajibu hata kama wanaomba? Na Biblia inasema kwa Yakobo, maomba lakini hampati kwa sababu maomba vibaya. Tutagusia huko. Mtu anawezaje kuomba vibaya na yuko mbele za Mungu? Maana huwezi kusikia mtu anatukana, huwezi kusikia Mungu anasema wewe Mungu huwa ujibu, huwezi kuona mtu analalamika juu ya hiyo, lakini wanaomba na wanataka Mungu ajibu, lakini hawajibiwi, wanaambiwa wanaomba vibaya. Huwa ni yapi? Petro wa kwanza, maombi yanayojibiwa ni ya namna gani? Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Si ndio ya kwako imeandikwa hivyo pia? Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Nasikilize. Maombi yanayojibiwa na Mungu kwa watu wa Mungu wanapoomba ni maombi ya namna gani? Mstari wa 6 umetupa jibu. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake usiponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, hawezi kukukweza kwa wakati wake. Kwa hiyo maombi yanayojibiwa ni maombi ya unyenyekevu. Sema maombi ya unyenyekevu. Na kadri watu wanavyomnyenyekea Mungu kwa kutambua moja, nafasi ya Mungu yeye ni nani.
Kadri watu wanavyonyenyekea katika maombi, na hasa kutambua nafasi ya Mungu, yeye ni nani. Nataka nikwambie, mimi nikisimama pale na mshirika mmoja akasimama pale na mshirika jirani yako ambao unamfahamu amesimama pale, unapokuja kutusalimia, uzito unauonyesha wapi? Unaonyesha kwa kuhani, si ndio? Usipotambua unakwenda kuomba, unakwenda kumkabili nani? Nani aone? Utambue nafasi ya Mungu. Moyo wako usipotambua nafasi ya Mungu, utaweka mazoea. Na ukiweka mazoea ni sababu tosha ya Mungu kukuweka pembeni. Hata kama aliwahi kutembea na wewe masafa mangapi. Anasema nyenyekeni chini ya mkono wangu ulio hodari. Mungu ndio anataka unapokwenda mbele zake ufanyeje? Unyenyekee. Sio swala kusema Bwana nimekuja hapa. Haleluya. Bwana niko hapa. Nafasi ya Mungu kwenye moyo wako unaitambua. Nafasi ya Mungu hata kama amejifunua leo, atajifunua jioni kwako. Hata kama yeye ameamua tu kujifunua kuonyesha yeye ni nani, nafasi yake haizoeleki. Yeye ni wa kutisha. Anaweza kuja kwa upole, anakuja kama rafiki, anaweza kuja kama mchungaji mwema, anaweza kuja kama Bwana wa vita akakupigania vita na ukashangaa. Lakini nafasi ya moyo wako kwake usifanye ajizi, usimzoee. Na unapokwenda uwe na maneno ambayo tayari yako kwenye moyo wako unataka kuyapeleka. Sio unapiga magoti tu unaanza kumuita. Kama vile hata baba yako mzazi huwezi kufanya namna hii. Hata mama yako mzazi huwezi kufanya hivi. Hata bosi wako ofisini huwezi kufanya namna hiyo. Je, Mungu si zaidi ya nafasi zote nilizozitaja? Mungu atusaidie. Kwa hiyo unakuja ujikuta nafasi ya kwanza, watu wengi hawajui nafasi ya moyo wao kwa Mungu. Kwa hiyo maombi ya unyenyekevu, kadri watu wanavyonyenyekea kwa maombi, hata yale magumu ambayo yalikuwa hayawezekani, Mungu huwa anafanya yanawezekana. Mungu anayafanya yanafanyaje? Ngoja nikwambie, Mungu ni boss, ni zaidi ya boss. Ni zaidi. Mungu ni zaidi ya kitu chochote, ni zaidi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambao ndio cheo kikuu ulimwenguni. Mtu mkubwa ulimwenguni unaweza kumtafuta nani? Anayetawala mataifa yote, si ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, si ndio? Mungu ni zaidi ya huyo mwanadamu. Kwa hiyo nafasi yake anatupa siri hapa, nyenyekeni. Maana yake unapokuja kwangu wewe kiumbe niliyokuumba, ukinyenyekea. Ndio maana unaweza kuona mtu mzima anapokwenda kuomba anavunjika vunjika mbele za Mungu. Unaona anatoa na machozi, unaona kitambaa chake anapenga makamasi hapo hapo, maana yake ameumimina moyo wake. Anamwambia Mungu, usipojifunua hapa mimi siwezi, na ukiniacha basi nisaidie Bwana. Mungu akitazama asema, nani analia mbele zangu? Anaona mtu aliyevunjika moyo. Naposema amevunjika moyo sio kukata tamaa, maana yake amejishusha. Kuna kitu unanielewa kidogo? Kitabu cha Isaya sura 66 na ule mstari wa pili, Biblia inaandika hivi: Kitabu cha Isaya 6:6 ambayo ni sura ya mwisho kabisa. Isaya 66 mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea. Mungu anajitambulisha kwa nafasi yake kama Mungu. Yaani anaposema vitu hivi vyote vikapata kutokea, maana yake ni pamoja na mimi na wewe. Sisi ni vitu vya Mungu, viumbe vya Mungu. Si ni sawa eh? Mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea. Maana yake pamoja na Sumbe unayemuona hapa, pamoja na wewe tukatokea. Hukujua kama utatokea, lakini kazi ya nani? Ya Mungu. Asema Bwana. Tena asema nani? Lakini angalia hapa, bila kujali cheo cha mtu, anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Unaweza kuelewa mwanzo nilipoanzisha kwa kuambia utambue hiyo madhabahu imeitiwa nini. Watu wengi kutokutambua madhabahu, wakati wa vita vya madhabahu, wakati wa vita vya kupimwa mtumishi na huduma yake, watu wengi wanasaliti madhabahu na laana zinawafuata na mapigo mpaka na mauti. Kwa nini? Walipokwenda kwenye madhabahu walizifurahia tu zile madhabahu bila kumuuliza Mungu hapo umemwitia nini. Wao waliona labda miujiza, wao waliona labda uponyaji, wao waliona neema ya Mungu, walimuona na yule mtumishi, lakini hawakujua ameitiwa nini. Sasa saa ya kupimwa, zile roho zinawavaa mpaka washirika, kwa sababu Mungu hakukuthibitishia madhabahu imeitiwa nini. Watu wengi wanakuja kushindwa, hata wale wazuri wanashindwa, kama akina nani? Akina Yuda. Walitembea na Yesu wakamwamini, wakajua hii ni madhabahu, Mungu anatusaidia. Lakini saa ya kupimwa wakamkana, wakamuuza Yesu. Kina Petro wakamkana Yesu, japokuwa baadaye alirudi kwa toba sana. Ndio maana watu hawajui madhabahu iliyoitiwa roho za watu, kuna saa ya kupimwa ili grade yake iende juu. Kama mtumishi ameitiwa maelfu ya roho za watu, haanzi na maelfu ya roho za watu. Biblia inasema mwanzo wenu japokuwa ni mdogo, mwisho wake ungeongezeka sana. Kwa hiyo lazima mtumishi anapoitiwa anaweza kaanza na watu 10, anaweza anza watu 20, lakini kufika watu 50 ile madhabahu itapimwa na kuzimu itapambana naye. Wale watu 20 kama alikuwa hawajajua, wanampenda tu kwa sababu anawaombea na neema inatokea. Saa ya kupimwa watapigwa wao, wataharibiwa wao, watageuka wasema sisi hatukujua hivi, labda atasingiziwa yule mtumishi mambo magumu, atanenewa magumu. Wakati ananenewa magumu, kwa kuwa wewe ulikuwa hujathibitisha madhabahu, huwezi kuwa shahidi, utamkana kama Petro, na kutoka hapo utaondoka na laana. Lakini mtumishi yule akifaulu, anainuliwa na kwenda watu 50, kwenda watu 70, kutoka 20. Wewe ambao ulikuwa miongoni mwao unafutwa, na namna ya kuja kurudi inakuwa ni ngumu, kwa sababu umemkufuru Roho Mtakatifu bila kujua kuna vipimo. Sijui kama nasema na mtu hapa. Mungu anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Sio kila mtu Mungu anamwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu wa namna hii, mtu aliye mnyonge. Neno hapa mtu aliye mnyonge maana yake ni ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu sio yule anayetembea polepole namna hii. Maana yake mwenye hofu ya Mungu, akitambua nafasi ya Mungu ni nani kwenye maisha yake. Ndio maana roho iliyopondeka, mtu mwenye kujishusha, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Sema amina. Wengine kwa kujua au kutokujua wanaombaga kwa kujipigia vifua. Wanaombaga kufanyaje? Na jambo hilo ni chukizo sana mbele za Mungu. Maombi ya namna hiyo hayajibiwi. Hata uombe usiku na mchana, hata uombe mpaka mtaa wa pili asema se fulani anajua kuomba, hayajibiwi. Kuna kanuni ya Biblia. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Tunaenda jamani.
Kuna kitu naelewa? Luka sura ya 10 na ngapi? 18. Mstari wa 9 mpaka wa 14. Luka sura ya 18. Maombi ambayo Mungu hayajibu ni maombi ya mtu anayejiinua, iwe anajua au kuto kujua. Wanaomba kwa kujipigia kifua. Ngoja tusome hapa ndio utaelewa. Huyu ni Yesu anafundisha, sema akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Angalia kuanzia mstari wa 10 ndio point. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kufanyaje? Hao wameenda kanisani kufanyaje jamani? Kusali. Mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Akiomba hivi nini? Moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, kama huyu mtoza ushuru. Akatoa na mfano wa mtu mwingine kabisa. Wala huyu mtoza ushuru, mtoza kodi huyo. Mimi sasa, huyo maombi ya nani huyu? Ya Farisayo, si ndio? Mimi nafunga mara ngapi? Mara mbili kwa juma. Hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali. Angalia maombi ya mtoza ushuru. Yeye alisimama wapi ndugu zangu? Mbali. Wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Nataka kuonyesha moyo wa mtu tu hapa. Wala hakuthubutu hata kuinua macho yake wapi? Bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Umeelewa mpaka hapa? Maombi ambayo Mungu hayajibu hata kama wanaomba ni yale ambayo unakuta watu wanafoka, wanaomba, wanapigana kibinadamu bila uongozi wa Mungu. Wengine wanafanya vita vya kibinadamu kabisa. Hayo sio maombi. Mungu atusaidie. Wanaojibiwa ni wale wanaoshuka kutoka moyoni mwao. Mpaka kutoka wapi jamani? Uliona hapa pia mtu alishuka kwenye moyo, Mstari wa 11. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Huu ni moyo, lakini anaomba kwa kujiinua. Maombi yanayojibiwa ni yule mtu anayejitambua kujinyenyekesha mbele za nani jamani? Na kumuona, mwambia Mungu, mimi sistahili hata wewe kusema na roho yangu, lakini nipe neema yako Bwana. Ninajua unaweza Mungu, nisaidie. Mtu huyo utakuta anafanya hata ishara, amenyenyekea pale, amepiga magoti yake pale, ameinama pale. Hata kama amesimama, lakini namuona amenyenyekea, anajua anasema na nani kwenye nafasi ya moyo wake. Ndio utakuta Mungu anawajibu watu wa namna hiyo, na Mungu anawainua kutoka utukufu kwenda utukufu watu wa namna hiyo. Lakini watu wengi wengine wamefanya maombi ya kujiinua na kuwapiga adui zao kimwili kabisa. Hayo ni maombi ya kimwili na wala hayana nafasi ya kutenda kazi au hayana nafasi ya kujibiwa. Maombi yanayotenda kazi ni yale ya kunyenyekea. Amina. Ndipo utakuta watu wengi wanabarikiwa kwa unyenyekevu huo ama kwa maombi ya kunyenyekea huko. Namba 3, nataka nikwambie sifa ya wale wanaonyenyekea sana utawatambuaje? Sifa ya wale wanaonyenyekea pia utawatambua ni watenda mema. Ni watenda mema. Na wale ambao wanyenyekei wamezoeana kupigana vita vya kibinadamu, watu hawa mara nyingi hawajibiwi.
Na si tu hawajibiwi, huwa hawapati kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hawapati kibali mbele za nani? Za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo tunajifunza juu ya matamko haya. Ni vizuri tunapokwenda mbele za Mungu uhakikishe msingi wako utambue unakwenda mbele za nani na maombi yako ni yapi unayotaka kuyapeleka mbele za Mungu. Watu wanyenyekevu mara nyingi hata wakikaa katikati ya watu huwezi kuwatambua. Watu wanyenyekevu mara nyingi huwa hawajionyeshi hata wakikaa katikati ya watu. Hawajionyeshi kama wana kitu chochote. Hata kama ana huduma kubwa, ana kipawa na nini, hawajionyeshagi. Watu ndio wanaonyeshana. Na ndio maana watu wa namna hiyo hata wakikaa katikati ya watu unakuta Mungu anawatumia bila wao kujijua, watu wanapata majibu yao. Sababu Mungu anapendezwa na unyenyekevu. Lakini wale mara nyingi wanaojionyeshaga katikati ya watu husababisha jina la Mungu kutukanwa na husababisha watu wengi kuzuiliwa na wao wasimjue Mungu wa kweli kwa sababu ya tabia zao. Mungu atusaidie. Namba 4, ujiepushe siku zote, usiwe mtu mwenye wivu. Ukiona una uhusiano wako mzuri na Mungu, jiepushe siku zote usiwe mtu mwenye wivu. Na hasa unapoona mtu mwingine Mungu anambadilisha maisha yake. Umenielewa eh? Maana mtu mwenye wivu, wivu unafungaga baraka za watu. Wivu unafungaga huduma za watu wengi. Wivu. Wivu ni roho ya kuzimu. Unaweza ukaangalia kitabu cha mwisho cha kitabu cha mbele ya Waebrania, hapo kuna kitabu kinaitwa cha Yakobo. Si ndio ndugu zangu? Tusome Yakobo tu. Kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 3. Tuanzie ile mstari wa 13 mpaka wa 14. Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14 anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya binadamu na ya nani? Na ya shetani. Umeona hapo vitu vingapi? Vitu vitatu. Maana hapa palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Angalia hapa nasema hivi, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu, kuna wivu wenye uchungu na ugomvi wapi jamani? Mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo, hata kama mtu yule anaongea polepole, anaonekana na hekima, Mungu anakataa, anasema si una wivu, si unakuwaga na uchungu, si una ugomvi moyoni wewe, usijisifu, usiseme uongo juu ya kweli. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka wapi? Maana yake sio ya Mungu, hata kama unamsingizia Mungu. Anasema bali ni ya dunia, sema ya tabia ya dunia na ya kibinadamu na ya shetani. Kwa shetani yuko huko ndani. Mungu atusaidie sana. Wivu, kama kuna kitu kinamalizaga watu ni wivu. Nataka nikwambie, usipokuwa na wivu, hakika maisha yako yatakuwa marefu sana na utafanikiwa tu. Na kipimo cha wivu kwamba huna wivu, we angalia mtu akibarikiwa ambao unamfahamu, alafu ghafla Mungu amefungua mlango fulani, na unaona na yeye kidogo heshima inaanza kwenda, na unaona familia yake, unaona maisha yake, unaona. Roho yako ikisikia Alafu ndani yako kuna kitu kinarukaruka, unasema Baba asante, hata kama umembariki mtu huyu asante. Ukisikia namna hii, halo, uko kwenye mbingu kabisa, hapo unakwenda. Lakini ukasikia jambo la mtu, roho yako ikafanya paa. Mchawi wa kwanza asitafutwe mwingine, ni wewe. Nakwambia kweli, yaani mchawi wa kwanza ni wewe. Umeona kitu cha mtu mwingine, pap, roho yako ikafanya wa, ikajisikia vibaya, kwa nini yeye? Alafu naanza kupeleleza amepata wapi. Yaani roho ya wivu ndani yake ina usengenyaji, ina upelelezi. Utasikia tu hata kama fulani, hata kama hujampigiaga wiki mbili, halo, Bwana asifiwe, tunaendelea ndani ya Bwana. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wetu. Habari za huko? Ndio, hatujawasiliana siku nyingi. Jamani Mage, ndio. Sasa okay, mko vizuri, okay. Sasa nauliza, unamfahamu Chaku? Chaku, yupi? Huyo huyo. Namfahamu, si ni jirani yako? Nakwambia siku hizi ana gari. Sijui ameiba. Hivi wewe unaonaje hasa? Huku unaangalia angalia usije ka. Mimi naona huyo mtu hata mwendo wake kanisani siku hizi simuonioni. Nafikiri huyo atakuwa amejiunga na watu hapa. Eti leo ana gari au ameazima. Yaani roho inataka kutoka. Hebu na wewe hebu jaribu fuatilia. Na yeye anaenda kukutana na nani? Na kigogo. Kigogo. Alafu kija kanisani, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Kigogo ameona. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Wakitoka umemwona. Iko gari yake iko upande huu. Twende. Dada, hatujaonana siku nyingi. Hii hapa. Wakishindwa kupata taarifa wanaanza, hata kama gari ni nzuri, hata kama pikipiki ni nzuri, hata kama ameambiwa kiwanja ni nzuri, unaanza kusema, gari yenyewe imeenda kama tembo aliligonga. Eti naye ni gari. Ngojea ya kwetu, ngojea ya kwetu. Hey, Mungu mtenda miujiza hajalala. Anakuja na ya kwetu. Ukiona namna hii, nataka kukuambia mchawi wa kwanza ni wewe. Na jambo lingine wanapataga nini? Mshtuko fulani, mshtuko. Utavia mtu amekufa. Wanapata nini ndugu zangu? Wanapata mshtuko fulani fulani ndani yao juu ya wale waliotendewa. Yaani ukiona namna hii, usianze kwenda kumuuliza roho, wewe muulize shetani. Hivi ni wewe hapa? Na yeye atakwambia huyo ni mimi, nimetikisa mkia wangu siku nyingi hapa. Naomba usiwe na wivu katika jina la Yesu. Naomba usiwe na wivu katika jina la Yesu. Kila mtu kama una tatizo hilo, kataa roho ya nini? Mimi nakwambia kweli. Yaani bora ungekuwa mtoto mchanga kama yule, alafu unamjua Kristo, alafu kuwa na wivu mbaya hujawahi kuona. Hautasogea hata kama unasema una kipawa ni mtumishi, hautasogea. Sana sana kila siku utakaa kwenye mtandao tu kuchambua wenzako. Wewe ukai na Mungu. Kama nyani alipigwa mshale wa juzi. Hatari. Mungu atusaidie. Wivu ni nini? Ni mbaya. Mtu mwenye wivu bora achukue maombi hata ya siku 3, aiombee roho yake. Maana ni vitu vinavyokuja kwenye roho ya mtu. Ni vibaya. Watu anavyoongea hapa sivyo alivyo hapa. Sio nyie, lakini wale ambao leo hawakuja. Wale watu anavyoongea hapa sivyo alivyo hapa. Ukikuta mtu anaongea hapa na anaishi hivyo hapa, anaongea hapa hivi na hapa ndivyo alivyo, mtu yule atakwenda mbali.
Lakini ndugu zangu, mtu wa kuongea hapa mdomoni lakini moyoni viko tofauti, mtu huyo mimi nataka nikwambia, hata ukila naye chakula anaweza akakuua. Kila naye hata chakula hivi, roho yake haiko pamoja na wewe. Na watu wengi wamepata shida namna hiyo. Kama unafikiri natania, nenda muulize Kaini. Maneno aliyokuwa anaongea mbele ya Habili ndio alikuwa anatoka hapa au ni hapa? Lakini huku ni muuaji. Na alipoenda walirudi na ndugu yake au walimuua? Mjue mtu hapa, usidanganywe na hapa. Ukitaka kutembea na rafiki yako, mjue hapa moyoni. Kama ambavyo unataka kuijua madhabahu, mjue. Ukitaka kutembea na rafiki yako, mfanya biashara mwenzako, kusafiri naye, kula gharama, kufunga na kuomba, umjue hapa moyoni. Na ukishamjua Mungu akakuthibitia ndani ya moyo, unakuwa kama Daudi na Jonathan, mtakwenda mbali, mtafanikiwa. Lakini mtu wa kujitetea hapa mdomoni, huku hayupo, yule atakuuza. Mimi nakwambia. Wajonaga watu wanaanza, hey, watu wengi ni wanyenyekevu kwa sababu anataka afike pale. Lakini sio nyie, na nasema watu wengine ujifunze. Ukiona mtu anakunyenyekea, baba, dada, kaka, shem, Yani yeye yuko tayari, yani yuko tayari kunyenyekea, anataka afike pale. Maono yake afike pale. Akifika pale hakuna tena. Halo, ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Silikuwa na bwana, mimi sina nafasi leo. Ana misimamo, ndipo utajua ulikuwa hujamjua hapa, ulimjua hapa. Pole. Kanisa sema amina kama unanielewa. Kanisa sema amina kama unanielewa. Kama Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na mimi nataka kuambia mjue mwanadamu ndani ya moyo utakuwa na amani. Vivyo hivyo hata huduma ijue sana kutoka kwa Mungu. Jenga ushirika wako na Mungu, utaelewa mambo mengi. Na Mungu mwema atakubariki. Asanteni kwa kunisikiliza na asante, Mungu akubariki sana. Naamini kuna kitu umeelewa. Si ndio ndugu zangu? Na hasa kipindi hichi ningependa niseme, adui anapoona kanisa limeahidiwa baraka na watu wengi wameanza kuona baraka zikija, majini yanatumwa tena yanayotoka mbali, lengo lake ya wasonge watu wapite pagumu, washindwe kuomba. Washindwe kufanyaje? Washindwe kuomba ili wakate tamaa. Ukiona unapita mahali pagumu, usikubali. Kataa hiyo hali ya ugumu. Sawa watu wa Mungu, kataa hali ya ugumu. Maadui wanafanya kila linalowezekana ili ifike mahali uchanganyikiwe, sema sasa sijui, sijui, sijui. Ndio maana unaona wakati mwingine tunakemea roho ya kichaa, lakini ukiangalia katika ulimwengu wa damu na nyama hatuna kichaa hapa. Tuna kanisa takatifu. Ni roho zinazoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, roho za ukichaa. Roho kichaa maana yake nini? Za kuchanganya watu brain zao. Na ukichanganyikiwa hujui kipi ni hiki, kipi ni kipi, najikuta naanza kukata tamaa. Roho za kichaa. Mwangalie kichaa barabarani wa kibinadamu kama na maamuzi yake. Akiamua kuelekea hivi anaenda. Kelemea akikutana na chura hapo, mjusi aliyeua jana anakula. Hana maamuzi yake. Roho ya kichaa ni mbaya kwenye ulimwengu wa roho. Inahangaishaga watu fahamu, hajui afanye nini.
Na hata ukiomba unaona maombi yanakauka, hata huna ladha, hata hujui utaomba nini. Unaanza hivi, naomba nini? Yaani kuliko kuomba ni bora ukafanye kazi ya mikono. Unaona ni bora kuliko kuomba. Ukiona namna hii ni roho ya kichaa. Lakini Mungu atatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu atatupa nini? Mungu anapofunua mambo haya, acha hofu. Maana yake yasipofunuliwa, adui aliyoyatega yatatimia, yataharibu. Lakini yakifunuliwa ndio yenyewe yanaharibika, watu wanapita salama. Umeelewa kitu nimesema? Kazi ya Mungu ni kufunua. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yakishafunuliwa yanakuwa mali yetu na watoto wetu. Kwa hiyo kazi kubwa ni Mungu kufunua. Akishayafunua hayana nguvu tena. Kwa hiyo tumejifunza juu ya kunyenyekea. Jaribu siku zote kujitiisha mwenyewe, utaona. Alafu tambua nafasi yako na Mungu. Hata wale ambao hawajui sauti ya Mungu, utakuta Mungu anawasukuma kwa makusudi fulani, baadaye wanakuja kujua ni Mungu. Kwa nini? Mungu haangalii muonekano wa nje. Mungu anaangalia tunapokwenda kuomba, unapoenda kusali ukiwa nyumbani kwako, moyo wako unatambua unaenda mbele za nani? Hata kama ni dakika 20, hata kama ni nusu saa, hata kama ni dakika 10, unatambua unaenda ndani ya nani? Litakusaidia. Na Mungu alikuwa ananiambia jambo hili. Kati ananizungumzia, anaambia nimekupa mamlaka juu ya watesi wanaolitesa kanisa. Maana wanakuja watesi. Lakini sasa kuna vitu vinaenda kubadilika. Kuna watesi ambao wanahangaika sana usiku na mchana na kanisa. Wanataka kuliharibu kanisa. Mungu anaambia sasa nitaomba wawe wanakufa vifo vya kimwili kabisa. Mungu, nisikilize vizuri. Mungu ni mvumilivu sana. Ni mvumilivu sana. Sana. Lakini akaniambia sina rehema tena juu yao. Sina rehema tena juu yao. Kwa sababu sisi hatuwachokozi, wanatuchokoza. Tukiwaambia tuko na Mungu hawaelewi. Mwingine alifukuzwa Jumapili hapa. Ikatumika tu hekima. Na ni mganga wa kienyeji lakini unamuona ni mchungaji. Alafu hiyo bwana alihadaa mke wa mtu hapa kanisani, akawa anatembea naye. Watumishi walifanya kazi ngumu sana. Na yule baba Mungu alimsaidia. Yaani anampeleka mpaka mume wa mtu gerezani ili achukue mke wake. Ha? Alafu wanakuja hapa kwenye ibada, wanasikilizia ibada wajue ni nini ili kuharibu brain za watu. Wakitoka wanawatolea unabii hivi hivi, hata Mungu ametaka hivi hivi. Na wanakaaga saa nyingine mbele mbele ili kamera ikiwachukua wanaenda kuhadaa watu. Naona mimi nakwambiaga namfahamu Sumbe. Naona? Si unaona kaga naye hapo madhabahuni. Ananifahamu vizuri sana. Nataka nikwambie hakika kama Mungu aishivyo aliyenitokea kwa moto, watakufa vifo vya kibinadamu kabisa. Mungu akiniruhusugi huwa sina huruma na wala sipepesagi maneno. Lakini hutaona najikweza mahali popote.
Wamehangaika sana, wanapeleleza. Wengine wanataka klipu za kwangu hizi zilipo, wapi nimekosea, ili watengeneze vibaya, zisambazwe vibaya. Wanahangaika, hawapati. Sababu natembea na neno la Mungu. Kazi hii sio ya kwangu hata siku moja, wala sio ya ukoo wetu. Mimi sijawahi kwenye familia yetu kuwa na kuhani, hatuna. Mungu alinitokea kwa moto mwaka 97. Kwetu watu walikufa tukibeba maiti. Nilishuhudia kwa macho yangu. Wakaufuta mji wetu. Mungu akanitokea kwa moto akaniokoa. Watu wanapoweka alama zao kwenye ulimwengu wa roho kukufuta, kwa upendo wa Mungu, Mungu anafunguaga ukurasa wake pembeni. Mungu anafungua ukurasa wa nini? Ukurasa mwingine. Ninakumbuka Mungu aliponiokoa mwaka 97, tarehe 7 mwezi wa 7 97, tarehe 6 mwezi wa 7 Mungu alinitokea kama moto kwenye moto pale Seliani Estate. Hapa wanaita Kendauni. Imepakana na Seliani. Kuna baa ilikuwaga hapo Seliani Estate. Nilipookoka nilikaa kwa kumtafuta Roho Mtakatifu zaidi ya miezi 7-8. Lakini Mungu alinijaza kwanza na nguvu zake. Sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu na kila mahali. Biblia imeandika hivyo. Baadaye kulikuwa na mkutano kwenye mkoa mmoja, mtumishi mmoja alikuwa anahubiri kutoka Dar es Salaam, nikamfuata. Mchungaji wangu akaniambia, nenda, huyu baba ana neema atakusaidia kujaza Roho Mtakatifu. Nikaenda kujazwa na Roho Mtakatifu. Nilishuhudiaga jinsi Mungu alivyonileta kwa ajabu, maana sikuwa hata na hela. Lakini baada ya kutembea kwenye wokovu, alibaki mama yangu mzazi mpaka leo yupo. Kwa kutaka, waliposikia nimeokoka, wakataka kumuua mama yangu ili mimi niende nyumbani nao wakaniue. Mimi sikujuaga kama Mungu anaweza kamtokea mtu tena akiwa mwenye dhambi. Mimi sikujua. Alafu mimi nilikuwa Muislamu kila wakati nimewaambia. Mpaka sasa hivi ndugu zangu wengi ni Waislamu. Lakini asante, imefika mahali wameniheshimu sasa. Na mimi nawapenda, sinaga makuu na mtu. Kipindi hicho wakamwekea mama yangu mzazi jiwe ndani ya tumbo. Kumbuka ni mama mzazi ndiye amebaki huyo, baba yangu alishakufa. Alafu yuko kwenye kanyumba katembe kadogo, hakuna mtu wa kumsaidia. Kipindi hicho nikasikia habari mama yako anataka kufa. Wakatumia simu ya mchungaji, mimi sikuwa na simu. Mchungaji akanifuata na baisikeli yake jioni, akanieleza. Tukajadiliana na mchungaji, akaniambia, bwana, ni vizuri hata kama maisha yako bado, lakini si vizuri mama aje. Kaambia nitashukuru, lakini sijui kama wana nauli ya kumleta. Nikaongea nao, akawarudishia majibu, akasema nauli inaweza kupatikana. Wakampandisha mama gari. Mama mpaka kufika amesimamisha gari karibu mara mbili, anaharisha njiani. Mwili wake hauna maji. Mama hasikii vizuri. Asante, nafikiri huyo kondakta alikuwa na wema wa Mungu ndani, vinginevyo wangemwacha vichakani.
Mama bahati nzuri akafika. Kufika hakuna mawasiliano, yuko stendi. Yeye anasema kuna mtoto yangu anaitwa Elibariki au Baba Naomi. Sasa Arusha hii nzima wanamjua Baba Naomi yuko wapi? Bahati nzuri wakampandisha kwenye haisi inayokuja Ngaramtoni, ndio huko koni niliko. Wangempandisha ya kwenda Usa. Umesikia kitu nasema? Baadaye akakutana na watu wa kabila letu kule, mama anaongea, bahati akakutana na mtu. Akasema mtoto wako mimi namfahamu hali yuko. Ndio wakamleta mama. Amekwisha. Nilipomwangalia hivi nikaanza kulia. Hana nguvu. Na yeye aliponiona ndio anataka kuanguka. Tukamleta nyumbani na mke wangu. Ukimpa uji akinywa kidogo anatapika. Au kai tumboni. Ukimpa chakula kai tumboni. Mwishoni akaniambia nendeni mlale, asubuhi nitakuja kuongea na nyie. Kwa hiyo mimi nikatoka kwenda kulala nyumba zingine, kwa sababu nilikuwa na chumba na sebule. Kwa hiyo siwezi kulala na mama yangu hapo. Nikamwacha mke wangu na mama yangu. Na nikaondoka. Nikaenda kwa majirani ambao wananifahamu, wanaambia hamna shida, lala hapa. Tukalala. Asubuhi nimewahi, asubuhi tumekaa nyumbani, tumepewa chai ya rangi tunakunywa hapo. Namsalimia mama, sasa tunaongea, nieleze hali halisi imekuwaje, mbona amedhoofika, aliugua tangu lini? Akaniambia mwanangu, sasa nataka niwaambie, ukiona nakufa ujue wachawi wananiua na wamenitokea, na wengine wamenijia kibinadamu, wakasema tulisema mji wako utafutika, wewe bado uko naishi ya nini hapa? Wewe ndio unasababisha haka mji bado, na wewe utaondoka. Asema nilifikiri naambiwa utani, lakini kumbe ni kweli. Sasa wameniwekea kitu kibaya hichi hapa. Nikamwambia anasema njoo leta mkono. Mama akafunua tumbo lake aliyenizaa. Kumbuka mtu aliyekonda tumbo linatepeta. Unanielewa? Nikashika tumbo la mama yangu. Akaniambia shika usiogope. Nikashika, fanya hivi. Jiwe. Asema hili wameniwekea jiwe. Na wao wameniambia tumekuwekea jiwe utakufa nalo. Jiwe. Hivi wewe umewahi kupita mapito haya wewe? Ha? Mimi naangaliaga watu namna hii. Naambia Mungu hawa ni watu wako, sio wa kwangu. Mimi siwezi kuishi na watu kama sio neema yako. Watu wanaweza kukusoma hata kisaikolojia tu wakaelewa udhaifu wako. Mama ananiambia ndio hichi kinaniua mwanangu. Baadaye mchungaji akaja, tukashauriana na yeye akaangalia. Kamuita na daktari moja. Kaangalia akasema mama kwanza nitakiwa apelekwe hospitali, atundikiwe drip za maji za kutosha, apewe labda matunda na nini ili damu ije, maana hawezi kufanyiwa operation namna hii. Hela sina, hata ya matunda ni ya kubahatisha. Lakini sauti ya Mungu ninayo, na Mungu yuko pamoja na mimi. Nikamwambia mama, wewe hutakufa maadamu umefika hapa. Ungefia njiani, lakini hujafa, hutakufa. Nikaondoka nikakwenda kuomba mahali ambapo nilipewa chumba cha kuomba. Nikamwambia kwanza Mungu, usiponisaidia mama hata akifa hapa. Afai baba alifiaga hospitali moja inaitwa Makiungu Hospital. Huko tulitembea na miguu kilomita hizo. Mama akifa hapa nitaenda kumzika wapi? Na sina pesa ya kumrudisha. Wana kuomba na kuomba ufanye namna yote apone aende nyumbani kwake. Nikamlilia Mungu. Wewe unafikiri nilikaa tu hivi my friend, namwambia Mungu wewe uponyaye njoo baba, au unasemaje? Unasemaje Mungu? Wewe unafikiri unaomba hivyo?
Unaomba kilio ambacho hakuna atakayeweza kukufuta machozi. Na kumwambia Mungu, kama hujawahi kunisikia, naomba unisikie na unisaidie, na useme na akili yangu, maana unaijua akili yangu ya kibinadamu ilivyo. Unaweza ukatuma mjumbe kuja kunipa ujumbe na nikaamini, lakini kwa hili naweza nishindwe kuamini. Sasa mama yangu ana jiwe na limewekwa na wachawi na ameisha. Unajuaga ile nyama ukikata hivi, nyama ya ng'ombe au ya mbuzi ambayo imekonda imekaga ina makamasi namna, huwezi kuila. Ha mama, ukiangalia hata mwili wake, ngozi yake ukishika hivi. Karibu na asubuhi Mungu akanijilia. Maana unaomba mpaka karibu asubuhi. Mungu akanijalia. Nikapitiwa na usingizi mzito, Mungu akanijilia. Akaniambia, nimekusikia. Nimekusikia. Sasa nenda, nitamponya mama yako. Saa hiyo namwambia hivi, hata hela sina. Sio kwamba madaktari wanaweza, wataenda kumtundukia maji na nini na madripu na nini na, lakini hela hata ya matunda sina. Na hata nikienda kukopeshwa sina cha kurudisha. Nikamkumbusha kipindio nina dhambi, baba yangu alivyokufa tulimbeba kwa sababu baba alisema usiniache kwenye nchi hii, peleke nyumbani. Baadaye watu wanasema maana yake alisema hivi, atakufa usimlaze hapa, peleka nyumbani. Sasa leo utanisaidiaje? Mungu ananiambia nimekusikia maombi yako. Nataka niwaambie, sikucheleweshi muda, nataka nikwambie. Niliondoka asubuhi, nikaenda kugonga mlango, mke wangu akafungua saa 12 kasorobo. Nikamwambia mwandae mama, nataka niingie ndani. Nikasimama simama nje hapo. Unaweza watu wasikutambue, lakini acha Mungu akutambue. Watu wengi mnatakaga kutambuliwa na watu. Watu watakupeleka wapi? Watakupeleka wapi watu? Nyumba yenyewe tunapanga ni ya milingoti imekandikwa hivi. Mwenye nyumba ndio alianziaga nyumba hapo kabla hajajenga zingine. Baadaye akajenga zingine zinazunguka huko za block. Sisi hatuwezi kwenda ya block, tunakaa ilikuwa ya kwake. Huko ndio mitihani yote nilipitishwa huko na mke wangu. Mama akamwandaa akamwambia, amka. Bariki anasema anataka kuingia, amekuja. Mama, mbona amekuja usiku usiku na mimi usiku? Kaambia mama, baba Bariki amesema amekuja. Mama akajiandaa, akavaa viatu, kajistiri, akakaa kwenye stuli. Na mimi nikaingia nikamsalimia. Nikamwambia mama, Mungu anataka kukuponya. Mungu anataka kukuponya. Huna njia nyingine. Nenda muulize Elia nabii. Saa hiyo nchi imejaa njaa miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu hakuna chakula. Lakini asante akasikia neno la Mungu, nenda kwa mwanamke wa Sarepta. Wanafikiri mwanamume alikuwa anaremba. Wewe unafikiri ni nani leo mtumishi anamwambia, alafu ameenda kwa mjane anamwambia mjane, niandalie chakula nile kwa neno la Mungu. Alafu maana Mungu amemwambia hivyo. Alafu mwanamke anasema hatuna, tumebaki hichi kidogo na sisi tunataka kula na mtoto wangu tukafe, maana hatuna njia nyingine. Akamwambia niandalie mimi kwanza. Usifikiri shida ina adabu, shida haina adabu. Nikamwambia mama yangu wakati asikisiki vizuri, nikamwambia Mungu anakwenda kukuponya mama yangu, hautakufa. Mama akaniangalia namna hii. Nikaona machozi ya mama yangu mzee yakadondoka. Alafu Mungu ananiambia usiguse tumbo lake, weka mkono kwa mbali.
Amuru mara saba. Nikaamuru mara saba. Namngojeaga huyo Mungu, hata kama ananitumiaga kwa ishara hiyo kitu, namwambia Mungu tokezea haraka tena. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Kuna wakati wa Mungu. Nataka niwaambie wewe ambao unapita pagumu, wewe ambao unajua una ahadi na Mungu, wacha kuangalia mazingira ya kibinadamu. Unaangalia mazingira ya binadamu kwa sababu jioni ninajua nikienda nyumbani mama atapika kawali, atakula kali. Mimi siangaliagi hiyo. Muulize hata mke wangu kila wakati ni kama anakosaga amani na mimi. Kwa nini? Baba leo nakula nini? Naambia chochote tukiandaa, hata makande, hata nini we andaa. Mama anasema baba, sinaweza kuandaa hata chips, hata nyama, chochote. Nikamwambia chochote mimi nakula. Sinaga usumbufu. Hutaona moyo wangu ukiinuka. Hata akinipa kiporo cha jana, nakaa nakula. Wala sitagomba. Ninaelewa nilikotoka. Sitakagi kumsumbua mtu. Hata asubuhi nabebaga begi, mama ananiambia baba, si nikubebee? Nikamwambia ushemasi nayo umejaa ndani ya moyo wangu jamani. Yaani najikuta niko hivyo. Yaani sina tegemezi huku ndani ya kitu. Hakuna. Ndio maana akiniambia hata njoo lala pale, utanikuta mimi niko pale. Sigeuzi na chochote. Tageuzwa na nini? Wewe umebebaga maiti ya baba yako ukatapikiwa. Wewe, oh wewe. Labda watoto wangu hao wajisikie, maana wajui sana. Nikaomba mara saba. Wala mamangu hakudondoka. Unaweza kusema ameomba mpaka akadondoka, hajadondoka. Nikamwambia mama, Mungu amenihakikishia anakuponya. Maana sina hela, sina chochote ila na jina lake. Mama akaniambia asante wajefia mwanane. Walitaka kumuua mama yangu ili mimi niende Singida wakaniue. Wametega mitego yao. Kila aliyetega mitego yao kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kuzuia baraka zako, hayo majini yaliyotumwa kutoka Uarabuni hayatasimama mahali hapa. Kuna majini yametolewa Uarabuni kuja kushindana na hii kanisa, na ni maagenti walienda, lengo lao kunyamazisha hii kazi. Nasema kazi haitakaa, inyamaze usiku na mchana. Wako malaika, wako makomando wanaopigana vita usiku na mchana, in the mighty name of Jesus. Nilipomaliza nikamwacha mama, nikaenda uwani, nikamwambia mke wangu nipe maji kidogo nikanawe uso nijiandae niende kazini. Nilikuwa nafanya kazi za mikono yangu ya jua kali. Alafu siku hiyo nikawahi, maana niliwahi usubuhi usubuhi sana. Mama kaniambia, mke wangu akaniambia wakati wameondoka, mama akasema anajisikia kulala, anajisikia tena kulala. Akalala. Watoto wameondoka kwenda shule, mama akalala. Kuja kuamka saa 8, akapewa maji na akaenda kaoga. Akapewa kachakula akala. Mama kutafuta jiwe, hakuna jiwe tena. Kuhadithiwa ni kitu kizuri sana. Kuhadithiwa ni kitu kizuri. Lakini ukipita hapo ndipo utajua. Moyo wangu ulikuwa unatembea umewaka moto namna hii. Moyo umewaka moto. Moyo ulikuwa unawakaga moto. Hata sijui nani atanifariji, hata sielewi nani atanisaidia. Lakini Mungu ananiambia kipindi hicho, Nitakuwa pamoja nawe mwanangu siku zote, sitakuacha. Maadui zako wataibika. Wakati wananiambia hivyo, wakati walikuwa wananiambia hivyo, wakati wananiambia hivyo. Kuitwa wito wa moto sio jambo rahisi. Kuitwa moto wa moto sio jambo rahisi. Kuitwa wito wa moto sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Kuitwa wito wa moto sio jambo rahisi. Inamtaka Mungu mwenyewe, wala sio akili za mtu. Mungu akanisaidia. Mungu akanisaidia. Na baada ya kunisaidia, mama akapona. Na baadaye namrudisha mzazi nyumbani. Baada ya mama kukaa labda miezi 6 huku, kaniambia, mwanangu, nimeacha kanyumba kenyewe, nataka nirudi. Nikamwonea huruma, nikasema, mama, huwezi kurudi mwenyewe, ngoja nikupeleke. Nikampeleka. Kumbe mitego yao ilikuwa bado wameiweka. Asikiaye na afahamu. Kuna mitego maadui wanavyotegaga. Ndio maana wakifanikiwa wanainuliwa juu. Lakini mitego watakao kutegea wewe, watakao nitegea mimi, safari hii itakuwa inawaua wao kimwili na si tena kiroho. Imefika saa wanaotega juu ya madhabahu, wanaotega juu ya maisha yako wewe kama mtakatifu, sikiliza, wanategaga itakuwa inarudi kwao. Bwana ameniambia hakuna tena rehema kwao. Wanaohangaika na huduma hii watakuwa wanakufa vifo vya kibinadamu kabisa kabisa. Nikaenda nyumbani, tukafika jioni, kutoka barabara kuu kwenda nyumbani kilomita 6, natembea na mguu. Nimembebea mama unga, debe la maunga na vimaharage na vidagaa na vinyanya. Tukafika nyumbani, akafungua kamlango kake, tukaingia. Kabidi nimsaidie kufanya usafi, mabuibui yako huko, mapanya, manini. Kamaliza, nikahakikisha kitanda chake huko hakuna mdudu mbaya kama nyoka au nini, kasafisha. Nikachukua maji kamwaga kwa ajili ya vumbi, pakakaa vizuri. Kwa mama yangu analala chumbani, hakuna nyumba ingine, mimi nalala sebuleni. Wewe umewahi kuishi maisha namna hii, my friend? Wakati kizazi kinatakiwa kiishi. Kati kwenye ulimwengu wa roho wameshajiapisha kwamba kizazi tunakifuta. Alafu naenda kumbe wanasema amekuja huyo mjanja tuliokuwa tunamtaka. Na mimi kipindi hiyo sielewi. Nimelala hapo sebuleni, mama yangu yuko chumbani. Usiku wa manane wakaja wachawi. Mungu akanifungua macho yangu ya rohoni. Nilianza kusikia amka uombe, amka uombe. Ninashindana sasa, usiku kuna baridi na sikuenda na blanketi, sikuwa hata na blanketi na kashuka. Kwa hiyo nimejikunja, nimevaa na nguo zangu za kulala, nimejikunja baridi, nasikia amka omba. Baada ya dakika 3-4, amka omba. Baadaye nikakemewa, sauti kawa na nguvu, nikaamka. Nikapiga magoti. Namwambia Mungu niko hapa. Nikaanza kunena kwa lugha. Ghafla nikawaona wanakuja, nikawatambua wote. Sasa mbona fulani na fulani na fulani, lakini wamekuja wana majambia, wanataka kuniua. Alafu wanena maneno yale yale.
Tuliokuwa namtaka amekuja, sasa leo tumuue. Watu wanauawagwa kwanza kwenye ulimwengu wao wa roho, ndipo watokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Niliomba na mimi ghafla nikaona nina sime kama hii ya Kimasai. Tukaanza kupigana nao. Kumbe napopigana nao magoti yangu yanajisugua hivi, niko hapo chini na kule ni kokoto, hakuna sakafu, kokoto. Kwa hiyo nafanya hivi, lakini niko kwenye roho, kata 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 hivi, kata kata kata. Nimeenda hapo karibu nusu saa. Wa mwisho aliyokuwa kama ndio jemedari wao alipoona amenishindwa, anataka kunikata shingo, nikafanya mkono, akafanya jambia lake namna hii, na mimi nikafanya mkono hivi, akanikata hapa. Mpaka leo hii alama hii hapa. Alafu ghafla nikashtuka, sema la, kumbe alikuwa ni kitu napigana namna hii. Nikasikia sauti ikiniambia vita vya kiroho ni wazi, ni halisi. Nikachukua kile kibatari nimekiweka kwenye kiuri fulani hapo juu ya kiuri, nikapiga. Lipowaka nikaangalia, nikasema nini nachuruzika kama baridi? Fanya kumbe ni damu, wamenichanja. Nililia kama mtoto mdogo. Nikamwambia angalia Bwana, viapo wanataka kuniua, nitafanya nini? Mungu ananiambia ndio walitaka kumuua mama yako. Si nilikwambia Arusha? Kwa hiyo alikuwa afe na uje kufa, lakini nimewapigania. Sasa kwa sauti yake Mungu akaniambia kwa sauti yake, akaniambia kuanzia sasa nenda kawatangazia. Akaniambia kuna harusi ya mtu fulani. Mimi sikujua. Mungu ananiambia kuna harusi ya mtu fulani kijijini. Nikaona ile boma, maana wananifahamu na mimi nalifahamu. Nenda pale leo, nenda katangaze, wachawi wote wasipojisalimisha kwangu watakufa moja baada ya mwingine. Ila akaniambia usiwataje majina yao, maana ninawafahamu wote waliokuja. Nikaamka kuangalia magoti yangu haya yanatokwa damu, sababu ile ilikuwa na kumbe napopambana najisugua hivi yamemenyuka huku. Tukaamka asubuhi, nikamsalimia mama, akasema niko salama. Nikatengeneza moto na yeye akaanza kupika pika pale, kanywa. Nikamwambia mama, hebu ngoja nije kwa fulani. Nikaenda kwa kaka yetu mkubwa wa baba mkubwa, tukasalimiana. Sasa umekuja na? Nikamwambia tumekuja jana jioni. Umelala hapo nyumbani, mbona hujasema? Nikamwambia hamna shida, tulilala tu hapo nyumbani sebleni. Akanambia bwana, mimi nilikuwa najiandaa naenda kwenye harusi ya boma fulani. Kile kile Mungu ananiambia, naambia kuna harusi hapo, basi na mimi twende bwana, itakuwa nzuri. Nikaenda nikapewa nafasi, watu wamejaa. Nikatangaza wachawi ambao walitaka kumaliza familia yetu watakufa moja baada ya mwingine, moja baada ya mmoja. Akasema acha mambo yako wewe. Mlevi mmoja hapo ambaye alikuwa amekuja usiku, lakini Mungu ananiambia usimseme. Sikiliza nikwambie, walikufa wote, wamebaki watoto wao. Watesi wowote ambao kuanzia leo wanaolitesa kanisa, wanaokuja kwa njia mbalimbali za ulimwengu wao wa roho, ulimwengu wao wa damu na nyama, wanaotuma maajenti, wanaotuma mawakala wao, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, vifo vya kibinadamu viwafuate kuanzia leo. Haijalishi wewe ni nani, cheo chako ni nani, ninatangaza mauti zikufuate katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka umshukuru Mungu. Mwambie Mungu neno hili, kila kifungo ambacho adui amekitamka na wakatuma majini kwa ajili ya kuja watu wapite pagumu, lengo wakata tamaa, wasizirisi zile baraka, Mwambie Bwana, kutoka sasa ninajitenga na kila kifungo, ninajitenga na kila majini, najitenga na kila mapepo yanayonena kwenye ulimwengu wa roho, yanayonena juu ya mateso, juu ya matatizo, juu ya mapito, juu ya ajali. Wanatamani hata mtu afe ili waseme ndio, watu wavunjike moyo. Na nasema hakuna mauti. Mauti zitakuwa kwao, mauti zitawarudia wao, mapigo yatawarudia wao. Na wale ambao wamekamatwa kwa ajili ya kupeleleza kazi yako, kupeleleza kanisa, ninaachilia moto kwa ukuta wa moto kwenye mji wako, na kwao ikawe maangamizi, na kwao ikawe maangamizi kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uwe huru, uwe huru, uwe mzima, uwe na kibali na ulinzi wa Kristo ukawe ndani yako na juu yako katika jina la Yesu Kristo. Futa kila kiapo kilichonenwa kwako. Wewe futa kila kiapo. Wewe futa kila kiapo. Walijiapisha kwako ya kwamba usiolewe. Siku ile wakati unanieleza unasema hata ukipata mtu rafiki, baada ya muda moyo wako unapata shida. Mungu akaniambia ni kwa sababu walijiapisha kwamba wewe hutaolewa. Kwa hiyo unapokutana na hali hiyo ni kama agano. Wameapa kwamba binti huyu hata kaa aolewe ili ateseke. Kwa hiyo walikuondolea ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona ishara hiyo. Lakini nataka nikwambie, Mungu ananiambia nikuombee mara saba. Nitakuombea mara saba kuanzia sasa, na Mungu atakuweka huru kabisa. Umenielewa kitu nasema? Katika jina la Yesu Kristo, kutoka sasa agano la wachawi walioliweka kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na haribu hilo agano, na haribu hilo agano, ling'oke agano waliloliweka wachawi. Come out the mighty name of Jesus. Ng'oka agano la mauti, ng'oka agano la kutokuolewa, the mighty name of Jesus Christ. Nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Ataolewa, atastawi, atafanikiwa. Ng'oka kila agano, kila kiapo, the mighty name of Jesus. Kila kiapo, sema kila kiapo, kila kiapo, ng'oka, ng'oka kila kiapo kilichoapishwa nafsi yako, kila kiapo walichoapisha nafsi yako, tunang'oa hicho kiapo, nang'oa hicho kiapo, kiapo cha mauti, kiapo cha mateso, kiapo cha mauti, kiapo cha mateso, kiapo cha mauti, kiapo cha mateso. Ng'oka, ng'oka mateso kwenye anga lako, mateso, ng'oka, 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 ng'oka kwa nguvu ya jina la Yesu. Nabadilisha anga lako kwa nguvu ya jina la Yesu, likastawi anga lako, likafanikiwa anga lako, likafanikiwa anga lako, na mauti isiwepo juu yako, na mauti isiwepo juu yako, na mauti isiwepo ndani yako, kwa nguvu ya jina la Yesu. Nafuta viapo, nafuta viapo kwa nguvu ya jina la Yesu. Hakuna mauti kwako, wala kwenye kazi za mikono yako, wala kwenye uzao wako, wala kwenye mji wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uko huru kwa jina la Yesu. Mauti hakuna kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kuzimu. Shilia njia zake, nenda kuzimu. Tumetegua mitego yote yenye hila, yenye kukusudiwa kwenye ulimwengu wako wa roho, kwenye anga la maisha yako, kwenye anga la watoto wako, kwenye anga la uzao wako, kwenye anga la wazazi wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaoshindana na wewe, mauti hizo hizo zirudi kwao kwa ghafla, wafe wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.